Al Kheri Online TV.
Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jumla ya safari zake mbili katika safari moja. Mtume alikuwa na safari mbili ndani ya moja. Alikuwa na safari ya kutoka Maka mpaka Baitul Maqdis, ile ni safari mbali, inaitwa Al-Isra. Kisha alikuwa na safari nyingine ya kutoka Baitul Maqdis kupanda mbinguni mpaka wingu wa saba mpaka Sidratul Muntaha na mpaka katika hadhara tukufu. Ile nayo ni safari ya pili. Safari hizi mbili ndizo ambazo amezungumza sana khatibu katika hutuba yake. Kwa kuwa tuna hitimisho la darasa tulikuwa tunatolewa hapa na kina Sheikh Hassan Said Shizenga, Sheikh Ali Ngeruko, Maalim Juma, mudiri wa Dar al-Maarif, juu ya Kisatul Miraj wal Isra. Nataka kugusia kitu kimoja tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam safari yake ya Isra na Miraj ilitumia sehemu ya usiku, haikutumia usiku mzima, ilitumia sehemu ya usiku. Watu wasielewe kwamba Mtume alisafiri usiku mzima. Safari yake yote hiyo ya kutoka Maka mpaka Baitul Maqdis ilitumia sehemu ya usiku. Akaweza kutoka Maka al-Mukarrama na mpaka kufika Baitul Maqdis ndani ya usiku ule ule, sehemu ndogo tu ya usiku. Kisha akapandishwa kwenda mbinguni sehemu moja ndogo tu ya usiku. Kisha akarejea kutoka mbinguni kuja katika Baitul Maqdis, kuteremka Baitul Maqdis sehemu ndogo tu ya usiku. Kisha ikaanza safari ya kurudi nyumbani ya kutoka Baitul Maqdis kurudi Maka al-Mukarrama, ni sehemu ya usiku. Na ndio maana aya amesoma Sheikh hapa katika kutia ushahidi juu ya safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, amesoma aya ambayo pia imamu wetu kaisoma aya hiyo, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan ila al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Sehemu ya aya hii inatuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam alisafiri sehemu tu ya usiku, na ndio maana mfumo wa maneno yaliyo katika aya anasema subhana alladhi asra. Isra ni kumpeleka mtu usiku. Neno Isra katika lugha ya Kiarabu ni kuendeshwa usiku au kutembezwa usiku, neno Isra. Aliposema asra biabdihi, amemtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sifa ya abdi, mja wake, katika kuonesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimtumikia mno Mungu wake. Ndio akasema biabdihi, wala hakusema asra abdahu, ametumia biabdihi bei ya taadia katika kuonesha utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini tuache hapa na kusudia hapa mbele, subhana alladhi asra biabdihi laylan, imekuja nakra laylan, haikuja akusema subhana alladhi asra biabdihi laylan, amesema subhana alladhi asra biabdihi laylan. Kwa nini imekuja nakra? Imekuja nakra kwa sababu Mtume istamala qit'atan min al-layl, ametumia kipande tu cha usiku, sehemu ndogo tu ya usiku. Aliyo safari yake ilitumia sehemu ndogo ya usiku, akaweza kurudi kwa safari ndefu kama ile, na akaweza kurudi Maka, akapambauka katika mji wa Maka pamoja na waliolala katika mji wa Maka. Asubuhi wakamkuta sallallahu alaihi wasallam amekaa huku akifikiri Mtume kwamba haya niliyoyaona haya nikiwaambia Makureshi bali haya, hili jambo lilimsumbua sana akili yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pata raha kwa kuja leo usiku ili uweze kupata mambo ambayo tutayaeleza katika kufunga au kuhitimisha darasa zetu ambazo zimedarasishwa na mashekhe hapa. Pataelezwa kwa nini imekuwa hivi kwa faida ya wale ambao kwamba hawakuwako katika darasa na wale ambao kwamba huenda wakawa hawako katika darasa. Nataka kuwakumbusha tu, wakati zinatolewa darasa hapa ya safari ya Mtume ya Isra na Miraj, palielezwa vituo vitano ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam vituo vile hakuambiwa teremka uone hapa ndio soko, teremka uone hapa ndio mapigano, teremka uone hapa ndio walipoangamizwa Thamud, teremka hapa kadha hapa kadha. Hakuambiwa hivyo, ameambiwa na Jibril akifika mahala fulani, inzil fasalli hahuna, teremka Muhammad uswali hapa. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaswali.
Alikuwa anaswali swala gani? Alikuwa anaswali rakaa mbili kama ilivyokuwa kawaida na ada ya mitume waliotangulia. Walikuwa wanaswali swala zao rakaatai rakaatai, rakaa mbili mbili. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaswali rakaa mbili katika kila sehemu. Kisha akienda mbele alikuwa anateremka uswali hapa, anateremka anaswali rakaa mbili, anakwenda kwingine anateremka uswali hapa, anateremka anaswali rakaa mbili, kisha anaadhimishwa kwamba hapa umeswali mahala gani? Hapa ndio mahali Nabii Musa alipokuja hapa akataka kiulizo na Firauni akakaa katika mti, hapa ni Madian. Alikuwa akijulishwa namna hiyo. Hayo yote yameelezwa katika darasa. Lakini kituo cha mwisho kilikuwa ni Baitul Maqdis, ni pale Baitul Muqaddas ndipo alipoteremka pale palipoashiriwa na Musa, subhana alladhi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa. Al-masjid al-aqsa ni Baitul Maqdis. Alipofika pale akafungwa mnyama, kisha akaingia msikitini. Hicho kilikuwa kituo cha tano. Hiki kituo cha tano nataka kutoa faida, ni ishara ya kwamba anakwenda kwenye kozi ya kuchukua swala ile atakavyokuwa zitakuwa ni swala tano ambazo alishaonyeshwa katika msafara wake wa Isra kutoka Maka mpaka Baitul Maqdis, kaonyeshwa kwamba vile itakavyokuwa itakuwa ni swala tano, vipindi vitano. Na ndio maana alifaradhishwa swala 50, zikaondolewa ondolewa 45 nzima, zikabakia swala tano. Kwa sababu gani? Kaishaambiwa Mtume, kaambiwa wapi? Katika ishara ya safari yake, wakati anatoka Maka kwenda Baitul Maqdis, vituo vitano kaambiwa aswali, ishara ya kwamba atafaradhishwa swala 50, lakini swala 50 zile zitabakia kuwa tano, lakini kisawabu zitabakia kuwa ni 50 zile zile, kwa sababu jina kila swala 10, 10 mara 5 50. Nadhani nimeeleweka uzuri kidogo. Hii ndio maana ya safari ya Mtume Muhammad.
Unaangalia Al Kheri Online TV.